De Agosto ya kule nchini Angola. Mchezo wa kwanza walifanikiwa kupata goli 3-1 kule Angola. Leo wako Benjamin Mkapa. Nini kinakwenda kutokea? Niko na braza hapa, yeye amesema anataka kuongea, haiongelee Simba yake. Braza, mambo?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima?
Kwema kwema.
Kwema, vuvuzela hilo mapema sana. Hebu twende.
Mapema sana, tuna uhakika na timu yetu.
Tuna test mitambo, tuna test mitambo.
Eh?
Test mitambo kama ipo sawa. Vibe ni kubwa sana.
Jambo. Kama kawaida, si wanaume, si watu wakubwa. Na inapokuja timu kama hiyo hapa, haitoki bure, unaelewa sisi kawaida yetu. Kama kawaida mapambano yanaendelea. Wenzetu wameenda Sudani, lakini wenzetu hawajua kabisa. Wamesajili wachezaji, hawajasajili timu. Sisi tuko vizuri na hatutatoka. Tunatoka, tunatoka, tunatoka hapo.
Mnatoka na ushindi wa goli ngapi?
Tano. Tano bila zipo.
5.
Tano zipo.
Umezihesabu nyingi.
Tano zipo, tano zipo. Na mawingu haya ndio Simba kama kawaida yake anamaliza.
Mawingu na Simba ndio vinaenda.
Ndio kama kawaida yake. Mawingu haya ndio Simba kila kitu.
Mawingu haya yanakukumbusha labda mechi gani?
Mechi moja anaikumbuka ya Simba na Yanga, mvua ilinyesha, tulimpiga tano uwanja huu.
Kwa hiyo ndio umeidedicate kwa
Ndio hii tunamaliza leo shughuli 5-0.
5-0.
5-0.
De Agosto mwaogopa.
Hawawezi wale watoto, hawawezi bado. Simba mziki mkubwa, Simba ndio timu kubwa, timu kubwa Afrika. Timu bora Afrika ya 20 bora. Simba.
Pengine kwenye hizo 5 nani na nani watakuwa wafungaji hapa?
Hao mara kwanza katika hizo tano za kipindi kile tulimpiga Simba Yanga.
Hizi za leo
Hizi za leo Chama na score 2, Fili kama kawaida yake hakosi kupigia. Sako mtoto yule lazima aingize 3, inakuwa 2 hilo. Lazima 2 anapata Sako.
mmemaliza hapo.
Tumemaliza shughuli.
Umewazungumzia watani wako hapo kule Sudani. Vipi mechi yao leo, wao wapo kule zidi?
Mechi yao mimi ninavyotegemea sidhani. Tuambie wale warudi shirikisho. TP Mazembe jana kashuka, kwa hiyo naye watakuwepo wote pamoja. Yule kule kutoboa ngumu kwa TP Mazembe, ngumu. TP Mazembe kashindwa kwake, atashindwa Yanga ndo underdog yule. Bado sana.
Kwa hiyo atapoteza mbele ya Al Hilal.
Hamna kitu, sidhani. Sidhani. Wale zetu hapo shirikisho. Kiujumla Simba ndio atakuwa wakilisho kubwa timu ya taifa.
Mmewatoa mapema hivi.
Mapema sana, uwezo hawana. Sio wanajulikana. We taifa hapo umetoa suluhu. Simba anakosaga taifa kushinda hapo?
Wanasema hivi hawana uwezo lakini waliwafunga.
Hamna kitu hapo. Hao wazembe. Wao kwanza, cha kwanza timu si wachezaji wanao ila timu hawana. Simba ina timu. Simba ina timu.
Wachezaji wanao lakini
Wachezaji wanao, timu hawana.
kwani kuna tofauti gani kati ya wachezaji na timu?
Majina.
Hebu twende.
Wamesajili majina.
Kama wakina nani ambao majina?
Kama unavyoona, huyo Aucho ndo mkubwa, akiruzi tu Mayele, asipofunga Mayele hamna chochote pale. Na ndo wanaomtegemea, ndo nguzo kubwa inaopata ushindi, ndo mambo yote yanaendelea. Lakini pale hakuna chochote pale.
Kwa bila Mayele hamna kitu.
Hakuna Yanga bila Mayele, hakuna kitu.
Mbona Faisal lakini alishawahi kuwafunga.
Hamna kitu kama hicho. Faisali magoli yake ya kushtukiza tu yale, bahati nasibu anadondokea. Na pale sasa hivi Nabi anahangaika, hana uwezo pale wa kufikiria. Kwa ajili anaangalia Aziz Ki na Faisali nani amweke nje, ndio kikosi kinamnani, kinamgharimu hicho.
Kwa hiyo wewe dua zako pengine huombi kwamba wapite ili muwe sawa wote kwenye makundi huko klabu bingwa. Hauombei dua zako.
Mimi na dua tushaomba sana, wameshindikana, lakini hawezi kuelewekana. Tushaombea sana, lakini watu ambao wasioweza chochote hamna shida.
Wewe Lord Agosto unawaambiaje?
Diogo sitoaje tu salamu tano zao na udinazo, haina shida. Wao tunaombea kila la heri, washuke tuko chini waende wakapambane na kina TP Mazembe huko na Yanga ikiwemo.
Umeshakata tiketi lakini unayo unajiandaa kuingia uwanjani.
Tiketi tayari nayo hapa mfukoni. Tiketi nayo hii hapa, na naingia muda si mrefu.
Muda si mrefu unazama uwanjani.
Naingia humo nikaangalie burudani.
Unawaambia nini mashabiki wengine wa Simba ambao bado hawajajitokeza eneo hili?
Mpaka dakika hii na pongeza wenzangu wana Simba, kama hivi tunavyoona tumekusanyana hapa, tunaingia humo vibe kali na tutaendelea kuvibe zaidi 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 na zaidi, na uwanja ule leo utafurika, utakuwa maajabu ya timu ya taifa ya Tanzania Simba Sport Club, tunaungurumisha humo.
Shukrani sana.
Asante sana dadangu, tuko pamoja.